Wakiwa na umri wa miaka 25, Cikuru Cirimwami na Cito Cirimwami ni mapacha wenye taaluma ya uchoraji kwa kutumia vitepe, mchanga na takataka zingine walizokusanya mitaani. Hapa wanabandika kitambaa cheupe kwenye picha ya Daktari Denis Mukwege, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mnamo mwaka 2018. Wakiambatana na kijana mwingine mfuasi wao, vijana hao wanapendelea kuchora hasa picha za wanasiasa wa Kongo kwa lengo la kuhadisia historia ya Kongo kwa njia ya picha.
Hii ndoto naifanya kuanzia 2015. Kwa hapa kwa kunaonekana nyeusi inapatosha kwenye ngambo ya Goma ku volcan. Hii inaitosha kwenye ziwa Tanganyika. Hii ambayo inaonekana mahali hapa, hii inaitosha kwenye ziwa la Kivu. Nahimiza watu kujua historia ya nchi ya Kongo kwa sababu kwenye shule la msingi wanatufunza historia ya Kongo, lakini kuna ingine mangambo watu wengi hawajui historia ya Kongo.
Vijana hao wamegeuza nyuma ya nyumba yao kuwa karakana ya uchoraji. Wanahifadhi takataka ndani ya magunia, wakisaga pia mchanga waliokusanya, huku wengine wakimalizia uchoraji wa picha. Hapa kuna pia picha za shujaa wa uhuru wa Kongo Patrice Emery Lumumba, marais wa zamani Joseph Kasavubu, Joseph Desire Mobutu, Laurent Desire Kabila, Joseph Kabila Kabange, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na hata pia hayati shujaa Kanali Mamadou Ndala Mustafa.
Sisi hapa tukiona uchafu tunaiona mambo mengine, kwa sababu artist ni mtu anapasha kuwa na mawazo fulani fulani kupitikana na vitu ambayo anaishi. Tunaona uchafu ndio ni uchafu, lakini tutaangalia namna gani ya kukamata ile uchafu kuigeuza kuwa kitu fulani fulani. Mkusema kama kwetu takataka ni pesa.
Ujuzi huu wameupata baada ya mafunzo katika shule ya uchoraji Kivu R mjini Goma, na sasa mapacha hawa wanashawishi vijana wengine katika sanaa ya uchoraji.
Nilianzia kuchapa kwa kalamu ya risasi na nawasaidia kupita ndani ya mtaa na mara kwa mara kuwa karibu kwa kuwapatia vitu ambavyo viko mbali nao. Ndoto yangu ama lengo langu la kesho ni kunifanya niwe kama wao.
Hivi karibuni vijana hawa wanapanga mfululizo wa maonyesho ya michoro yao katika miji ya Bukavu na Goma, na wanaomba msaada wa kifedha kwa wale wote wanaoweza kuwasaidia kutimiza ndoto yao hiyo.